ALLY YANGA, uko njema, uko bien, uko madhubuti.
Yeah. Yeah, vizuri, niko vizuri sana. Yaani kitu ambacho nimefurahia sana leo, goli la mwisho, hata ndugu zetu watu walifunga la penalti, kwa hiyo nimeenjoy sana kwenye maisha yangu.
Shehani,
Yeah, ilikuwa la penalti, kwa hiyo tano imesoma 5G ile ile na goli la mwisho limekuwa la penalti. Kwa hiyo nimeenjoy soka kiukweli. Yeah, nimefurahi sana.
kwa nini umeenjoy sana goli la Shehani?
Yeah, nimeenjoy kwanza polisi walikuwa na maneno mengi sana, mwisho wa siku tumewarudisha wao lock up. Kwa hiyo maneno maneno yote sasa hivi wanaongelea selo.
Ndio majina tayari kwa lock up.
Yaani wao sasa hivi tayari ndio wako lock up. Unajua wewe ikiwa vice versa afu ukakaa lock up inauma sana. Kwa hiyo nimeenjoy, tumewaziba mdomo. Tumewapiga vya kutosha. Yaani 5G ule mnara sio kwamba wa kukatika leo wala kesho. Yaani kuna msimu huu, kuna msimu ujao tutaendelea kupiga ni zidani 5G. Yeah.
Joseph Guede kaingia nyavuni mara mbili kwa mara ya kwanza tangu ametua hapa Tanzania, na kwa wananchi Yanga mmeshuhudia leo akiingia nyavuni mara mbili
Ya Guede leo polisi ndo amemruhusu afunge kwa sababu huyu jamaa kumbe alikuwa ana kifungo. Alishawahi kuua golikipa huko alikotoka, kwa hiyo alikuwa ana kifungo cha kutokufunga.
kwa magoli yake.
Yani sasa lile goli ile la kichwa angedaka yule na foleni ya Mbagala tu angefika kweli Muhimbili. Kwa hiyo alikuwa yupo kwenye kifungo Joseph Guede, na leo tumecheza na polisi, polisi wamempa go ahead aendelee kufunga.
Jamani, atafunga sana.
Sasa wewe kile kichwa ndugu yangu kapiga hapa na mbande sasa. Yani mtu yani angekosa bako bwana ingia golini na nyavu anatoboa nyavu na tunamkotea wapi huko Kimbangulile. Yani
Ndio shughuli ilivyokuwa.
yule jamaa ana hatari sana, ni mchezaji ambaye unaona kabisa kwamba ana kitu na atazidi kutuletea makubwa Yanga Afrika. Ni mchezaji ambaye yani yuko vizuri kiukweli. Yani sio kwamba wale ambao hawajui mpira walishambeza sana, kwa sababu unajua mtazamo siku zote haupingwi. Kama mtu akiongea hivi akiongea hivi inakuwa anaongea tu kwa mtazamo wake, lakini Joseph Guede tuna uhakika kwamba ni mchezaji mzuri ambaye atatuhakikishia sisi wanayanga tunaendelea kutetea ubingwa wetu na atatuhakikishia sisi wanayanga tunaendelea kupata furaha. Yani atazidi kupiga mwingi tofauti na hii. Yeah.
Basi ni Okra bana, amehusika kwenye magoli
Okra ni mchezaji ambaye kwamba ndugu zetu walitema Big Jiko kalanga za kuonjeshwa. Unajua Okra, unapomzungumzia Okra lazima uzungumzie kwa herufi.
Simba kwamba alitema Big G,
Akarudi kwao, walishindana kimaslahi. Okra sio mchezaji wa kuchezea Namungo, sio mchezaji wa kuchezea sijui Mtibwa, sijui Polisi Tanzania. Ni mchezaji ambaye kuchezea Yanga Afrika kutokana na quality yake na kiwango ambacho anatakiwa kupewa. Ni mchezaji mzuri sana, kwa hiyo anahitaji apate huduma stahiki kwa wakati sahihi.
kwa sasa hivi anazipata kwa huku Yanga
Anazipata kwa wakati sahihi. Si mmeona jamani jinsi anavyocheza kama ametoka, yani kama ametoka, yani ana balaa.
na maski yake ile
Kwa hiyo ndugu zetu walikuwa hawampi huduma stahiki. Kwa amekuja kwa wananchi, tunampa huduma stahiki, anaupiga mwingi na mmeona jamani balaa. Hili balaa lililofanya hapa ni trailer tu, kuna balaa lingine anakuja kufanya tarehe 24. Yani kuna balaa zito linakuja.
na Belouizdad
Kwa hiyo wananchi tuendelee kuwa na furaha, wananchi tuendelee kuwa na amani, wananchi tuendelee kusupport timu yetu kwa sababu ndio tayari sisi ndio wananchi, tushakuwa wananchi. Kwa hiyo watu wasikate tamaa, waendelee kusupport timu yao, tuendelee kusupport timu yetu kuhakikisha kwamba tunaendelea kutetea ubingwa wetu wa mara 30 na tunaenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa na mashindano yoyote, hata wakileta mashindano ya kijiko. Tumeona ndugu zetu wanaendelea.
kijiko pia mtaingia
Ya, tumeona ndugu zetu wanaendelea kususa. Tulikuwa tunaomba TFF na BMT kama sheria inaruhusu hizi mechi.
na BMT tena
Ya, BMT si ndio hapo huko. Kwa hiyo kama sheria inaruhusu hizi mechi zao tucheze sisi, alafu point tunawapa wao. Ndio kitu ambacho tunachokihitaji.
kwamba mcheze mechi za Simba
Yes, umeona mtu anakaa siku 9 siku 8 achezi. Siku 9 siku 8 wiki mbili achezi. Sasa wewe unategemea kuna nini? Sisi tunacheza back to back, hata ukitupangia tena kesho tucheze, sisi tunacheza na tunashinda.
na mtashinda.
Kwa hiyo mechi zao ndugu zetu tunaomba tucheze sisi. Tukishacheza na Mtibwa, tukiwafunga Mtibwa tunawapa point yao Makolo. Kwa sababu tunaona wanahangaika hangaika tu hawaeleweki.
Unajiamini sana ALLY YANGA, na tarehe 24 mnakutana na Belouizdad ambao kwao wamewadhibu 3-0.
Ya kikosi. Ya ndio ilivyo. Hata ukiangalia msimu uliopita Yunani Klabu Africain walitufunga nyumbani kwao, mwisho wa siku akaja hapa tukawagaragaza. Kwa hiyo sometime hii michuano advantage nyumbani kwako, cheza vizuri nyumbani kwako, ukipata nafasi tumia. Kwa hiyo nina uhakika kabisa Belouizdad anakufa pale Lupaso. Tunamfunga mapema. Yani hilo halina ubishi. Yani Guede lazima aingie kambani mapema. Yani hilo halina ubishi, halina hata kupinga.
Na Belouizdad.
Yani halina ubishi. Belouizdad tunawafunga mapema sana goli mbili. Yani mapema mno.
Pacome Day nimeona imeanza kufana kwa baadhi ya mashabiki na wanachama wameweka bleach kichwani. ALLY YANGA, wewe siku nyingi ipo kiupande tu hapo. Utamalizia kote kwa au utabaki hapo hapo?
Ya kama kawaida mimi lazima niitikie wito wa wananchi. Yani beach hapa lazima tupendeze. Yani lazima tuendelee kung'arisha kwa sababu tushasema Pacome Day, kinachofuata hapo ni kupaka bleach tu, maisha yaendelee. Kwa hiyo Pacome Day inaendelea kufana na itazidi zaidi ya hapa kwa sababu kamati ya hamasa kama kawaida imeanza leo na tunaendelea mpaka Ijumaa, mpaka kufikia siku ya mechi. Kwa hiyo hamasa itaendelea na watu kichwa yani watu watakao kuja Lupaso hiyo siku wote watakao tayari Pacome Day washapaka bleach zao, Maisha yanaendelea na Pacome lazima aingie kambani. Yaani kwenye goli mbili tutakazozipata Pacome lazima afunge.
Unasema kwamba lazima Pacome ashinde.
Pacome lazima afunge. Sasa wewe Pacome jamani, mtakumfananisha na ule usingizi sijui. Msifananishe usingizi na kifo ndugu zanguni. Maana kuna usingizi na kifo. Kwa hiyo mtakapomfananisha Pacome na vitu vingine, vitu tofauti.
Pacome ni usingizi afu kifo ni nani?
Kuna tujue kutofautisha kati ya usingizi na kifo. Pacome klabu bingwa na magoli hayo matatu, ligi kuu na magoli 6. Sasa mnataka kuja kufananisha na mtu ambaye alikuwa bora miaka 10 iliyopita kipindi cha Pacome hajakuja Tanzania. Kwa hiyo msiendelee kufananisha na vitu ambavyo havieleweki. Mchezaji ambaye ameenda kupigiwa magoti kwa mama yake huko ndo aje kucheza kwenye klabu yao to.
Yupi mchezaji ambaye amepigwa magoti kwao?
Kwa hiyo sisi wana Yanga, wachezaji wa Yanga wanapambana kutokana na vile jinsi wanavyopewa milungula. Yaani wanapambana kwa hali na mali.
Wana Yanga anapa milungula?
Sasa si mchezaji analipwa, si ndo kazi yake ile. Mchezaji analipwa.
Kwani mlungula ni nini?
Fweza. Fweza.
Kumbe mlungula ni fedha.
Pacome wewe hela anolipo Pacome kupaka tu ile bleach ndio kikosi kizima cha Simba ndugu yangu. Sasa utakufananisha na nini? Socks za Aziz Ki ndio unalipa technical bench lote za makolo. Sasa unataka nini na kwa Yanga hii? Kwa hiyo ni Yanga ambayo imekamilika kila sekta. Tunaomba uongozi uendelee kuwa na umoja hivi hivi, uendelee kupiga mwingi na sisi tupo nyuma yao. Tutaenda kusupport hatua hadi hatua mpaka tunahakikisha kwamba tunafika mbali. Yeah.
Nini ambacho natamani kukiona kwenye huo mchezo?
Ya, mimi kitu ambacho nachotamani kuona kwenye huo mchezo ni kushinda tu. Yaani hakuna kitu kingine zaidi ya kushinda. Tunachotamani wananchi na mtu yoyote ambaye anapenda football wa Tanzania hii anatamani tu Yanga kwamba ishinde ili kuendelea kujihakikisha nafasi nzuri kwenye klabu bingwa. Yaani tushinde, sio kushinda tu na njaa. Yaani tushinde kwenda mbele, maana kuna kushinda na kushinda na njaa. Kama ndugu zetu kule wanaenda kushinda na njaa.
Tena wanashinda na njaa. Wale la ASEC Mimosas.
Kwa hiyo sisi tunataka tushinde magoli, sio kwenda kushinda na njaa kule. Sasa kunatoka hapa mpaka hapa kuna nazi, maisha yanaendelea, vipolo vyako ukicheza unatoa sare.
Mbona wanasema wanakwenda kushinda kule?
Sisi hatushindi na njaa, tunaenda kushinda magoli. Kwa hiyo nakuhakikishia kabisa Jumamosi kila shabiki wa Yanga, kila mwanachama wa Yanga, kila mpenda mpira yoyote anatamani kwamba Yanga ishinde ili ihakikishe nafasi nzuri kwenye hatua hii ya klabu bingwa, na inshallah tutafika, tutawashangaza watu, tutaenda kufika mpaka robo finali, mpaka finali yenyewe tucheze.
Na finali mnacheza.
Tunacheza sisi. Sasa wewe una Yanga Aziz Ki, una Yanga ya Maxi Nzengeli, una Yanga ya Pacome, una Yanga ya Diarra ambaye amecheza AFCON, unataka utakosa tena kucheza finali kweli? Itakuwa kukosea mpira heshima. Kwa hiyo tunaenda mbali zaidi kuliko ambavyo wanafikiria.
Natakia kila la heri.
Asante.